Alright. Brothers and sisters, wadai kwa wadaiwa, leo Friday countdown ya Amplify inamalizana na page number 4 kidesign hii. Millard Ayo pamoja na Frida Amani tuko hapa pia, right?
Ndio.
So sasa hivi ni time ya page number, hii ni page number 4 eh?
Mm.
Hii page number 4 pengine labda kwenye Ijumaa mojawapo katika Ijumaa zao hawa watu ambao tunakwenda kuwazungumzia, inawezekana tungewawish, tunawatakia ndoa njema, tunawatakia harusi njema.
Mm.
Lakini imekuwa awkward kwa sababu hakitatokea kitu ambacho walikuwa wamekipanga. Hii ni taarifa ya mwanaume kudaiwa kumuua mwanamke wake aliyetarajia kufunga naye ndoa Julai mwaka huu, Goba, Dar es Salaam.
Mm. Ndo ile story yule binti ameuliwa.
Yeah.
Da.
Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Penina Method, miaka 27, ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kinachodhaniwa kuwa ni panga na chanzo kikidaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Mei 23 mwaka 2024, eneo la Goba Center, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, anapofanya biashara zake mwanamke huyo aitwaye Penina, alifika kijana mmoja aitwaye Ngosha anayetajwa kuwa ni mpenzi wake Penina na kuanza kumkata mapanga hadi kufa kisha kujisalimisha polisi. Mashuhuda wanasema Ngosha alishamkataza Penina asiwe anakesha katika biashara ya duka la pombe, biashara ambayo wameifungua pamoja, na kumtaka awaachie wasaidizi waliowaajiri. Lakini Penina aliendelea kusimamia biashara hiyo, ndipo Ngosha alipomfuata asubuhi ya jana na kumkata mapanga. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema uchunguzi bado unaendelea.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata na kumshikilia Joseph Sanura maarufu kama Ngosha mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni mkazi wa Goba la Stansa Kinondoni kwa tuhuma za mauaji ya mtu aliyejulikana kwa jina la Penina Rwegoshora mwenye umri wa miaka 28, lakini ni mkazi wa Goba Center Kinondoni. Tukio hili limetokea tarehe 23 Mei mwaka huu wa 2024 majira ya saa 1 huko maeneo ya Goba Center Kinondoni kwenye eneo la Penina Pub. Uchunguzi wa awali wa polisi unaonyesha kulikuwa na mgogoro wa kimahusiano kati ya mtuhumiwa na marehemu kabla ya kushambuliwa kwa panga na mtuhumiwa na baadaye kuweza kupoteza maisha. Upelelezi wa shauri hili unakamilishwa haraka na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Mama mdogo wa Penina amesema wawili hao walikuwa na mpango wa kufunga ndoa mwezi Julai mwaka huu.
Mm.
Penina ameacha watoto wawili na mwili wake unatarajiwa kuzikwa jioni ya leo Goba jijini Dar es Salaam. Rest in peace, Penina.
Rest in peace. Jamani. Maskini.
Amplifier Clouds FM inaishia hapa kwa leo. Amplifier nyingine ni Jumatatu saa 10 mpaka 12. Mimi ni Millard Ayo.
Mimi ni Frida Amani.